Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana, asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amina.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amina.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Ni kikosi cha klabu ya Young Africans kikiwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Nyerere International Airport. Ni uwanja ambao umekuwa ukishughulika na shughuli nyingi sana, na unayemwona mbele yako ni rais wa klabu ya Young Africans anaitwa Engineer Hersi Said, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Young Africans inafanikiwa katika michuano mbalimbali ambayo inashiriki. Ni rais wa aina yake, ni rais ambaye amekuja kuweka alama katika mpira wa Tanzania, amekuja kujitofautisha kuhakikisha kwamba klabu za Tanzania sio tu maneno maneno, lakini pia mpira unaokuwepo uwanjani. Tusiongee mengi sana. Young Africans wamewasili kwa ajili ya shughuli moja tu, kuelekea Rwanda kwenda kumenyana na miamba ya kandanda ya El Merreikh kutokea Sudan, mechi ambayo imehamishwa Sudani, lakini shughuli ni kwamba Young Africans wanakwenda kujitafuta katika uwanja wa ugenini, uwanja uko Kigali wa Pele. Ni mchezaji wa zamani wa Brazil Pele, ndio uwanja huo umeitwa jina lake. Kikosi cha Young Africans kimewasili, miamba ya kandanda ambao wamesema kwamba msimu huu wanakwenda kuweka statement katika michuano ya kimataifa, hasa michuano ya klabu bingwa. Unayemuona mbele yako wa kwanza kabisa kushuka Jezi Ducapel Moloko ni winga wa klabu ya Young Africans akiwasili katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Nyerere, na unamuona pia Skudu Makudubela pia naye akishuka kwenye gari, Afizi ama wengine ambao naona katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni matukio machache ambayo Young Africans kikosi chote unamuona Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas akiwa katika ubora wake na Ibra Bacca, Afizi Konkoni, Nickson Kibabage na wachezaji wengine ambao wamekuja kuweka heshima. Khalid Aucho, Afizi Konkoni ambaye pia naye atakuwepo katika kikosi cha Young Africans kumenyana dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Mashabiki wa Young Africans wengine ambao tayari wameshakwisha kuondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Rwanda kwenda kuhakikisha kwamba timu yao wanaanikiza dakika 90 za mchezo wa siku ya tarehe 16 katika uwanja wa Pele pale Kigali, Rwanda. Ni mchezo ambao Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe la FA Cup kwa maana ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia usisahau hawa ndio wana fainali wa mchezo kwa maana ya michuano iliyopita ya shirikisho barani Afrika, michuano ya Confederation Cup wakicheza dhidi ya USM Alger. Msimu huu Young Africans washamaliza deal kule shirikisho, wanakwenda kujitafuta katika uwanja wa Pele kuhakikisha wanakwenda makundi michuano ya klabu bingwa ama Champions League barani Afrika. Endelea kufuatilia michezo, endelea kufuatilia burudani. Hii ni S500 TV. Tulikuwa wote katika nyakati mbalimbali, na nikwambie tu endelea kuwa nasi, kwa maana kama umeweza kutuchagua basi ni kitu ambacho umeweza kufanya, kitu ambacho kilichokuwa bora kabisa kuhakikisha kwamba unaichagua S500 TV. Ni watu wale ambao tunafanya content juu ya content. Karibu katika ulimwengu wa Pacome, ulimwengu wa Yao Yao Kouassi Attohoula, mmoja kati ya mabeki waandamizi za klabu ya Young Africans.